Yes, hayawi hayawi sasa yamekuwa mwanamichezo mwenzetu, hatimaye draw ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa imekwenda kutimia, na sasa tumejua wapinzani wa klabu ya Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenye hatua ya makundi. Yanga sasa ni rasmi atakwenda kukutana na TP Mazembe, lakini bila kusahau Yanga wenyewe, Al Hilal Omdurman kutoka Sudani pamoja na MC Alger kutoka Algeria. Ikumbukwe Young Africans bwana anaingia ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ni mara ya pili sasa mfululizo. Amefanya hivyo msimu jana na anafanya hivyo msimu leo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kumzungumza Young Africans kwa sasa hivi, na wapinzani wake wako vipi? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Karibu tuzungumze pamoja sisi na wewe. Yusuf Katalabula, uko vizuri?
Nipo poa.
Ndio, group la Young Africans, group A, group umelionaje?
Mm. Yes. Grupu la Young Africans CAF Champions League ni grupu ambalo kuna muunganiko wa vitu vingi sana.
Ndio. Yes.
Umo kuna kisasi ndani yake, lakini umo pia kuna ugumu ndani yake na kuna urahisi ndani yake na kuna vitu vingi ambavyo kila mtu anaweza akavisema kulingana na timu zenyewe ambazo zipo katika kundi hilo.
Very sure Katala. Yeah. Okay.
Unaizungumzia TP Mazembe, Young Africa, MC Alger pamoja na Al Hilal Omdurman.
Yeah. Ndio. Okay.
Sasa ukiangalia timu hizi tukigusa sana Young Africans ambaye ndo mlengwa na ndo timu ambayo ipo nchini kwetu Tanzania, unaona kabisa timu zote ameshawahi kucheza nazo na amepata matokeo tofauti tofauti.
Yeah. Yes.
Yanga ameshawahi kucheza na TP Mazembe miaka miwili iliyopita.
Ndio.
Young Africans akaenda fainali katika kombe la shirikisho na Young Africans akapata ushindi home and away.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hapo kwamba inatengeneza kisasi kwa maana TP Mazembe labda atataka kulipa kisasi kwa Young Africans.
Young Africans, yes.
Lakini faida ya mchezo huu wa TP Mazembe tumeona CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, huyu amefanya kazi miaka mingi sana katika klabu ya TP Mazembe.
Yeah. Mtine.
Ile TP Mazembe dume ambayo ilicheza hadi fainali ya klabu bingwa dunia dhidi ya International Milan. Yule TP Mazembe ambayo ilikuwa na Mbwana Ali Samatta ambao tunaizungumzia timu ambayo imechukua makombe ya CAF Champions League mara 5.
Yeah.
Ile TP Mazembe ilikuwa bora sana ilikuwa chini ya Andre Mtine, mmoja ambaye alikuwa kiongozi katika timu hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba labda anaijua in and out, ndio maana umeona hata wakati ameona mpangilio wa TP Mazembe, yes, alifurahia mno.
Okay. Yes. Kwenye draw alifurahia mno, na unaweza kuthubutu kusema miongoni mwa watu ambao walifurahia kusikia Mazembe wako nao kwenye grupu moja, Mtine huenda akawa namba moja kweli kweli kwa watu ambao walionyesha meno yao yote nje.
Kwa hiyo yes, alifurahi kwa sababu anaamini anaijua zaidi TP Mazembe.
Ndio.
Lakini ukija kwa timu nyingine, kwa maana Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, hawa walicheza na Young Africans wakawatoa katika michuano ya CAF Champions League, wao wakaingia group stage, Young Africans akaenda katika kombe la shirikisho.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Young Africans watahitaji kulipa kisasi kwa Al Hilal.
Yes. Yeah, okay.
Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezo ambao unatengeneza kisasi. Lakini ukizungumzia SM Alger, MC Alger, I mean, kwamba ni timu ambayo inatoka Algeria.
Yes.
Hawa pia walishawahi kucheza na Young Africans mwaka 2017 na Young Africans akapoteza magoli 4-0 kule nchini Algeria.
Yeah. 17.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa Young Africans atahitaji pia kulipa kisasi kwa timu kama hii. Kwa hiyo unaona Young Africans yupo katika timu ambazo tayari ameshawahi kucheza nao. Kwa hiyo huenda akawa na faida ya kuwahi kucheza nao, ingawa katika football tunasema mchezo wa football bwana, ndani ya miezi 8 tu unaweza kukutana na vitu tofauti kabisa.
Ndio. Tofauti na vile ambavyo umekutana navyo.
Umekutana. Kwa hiyo usije ukasema kwamba nilikucheza naye msimu uliopita sasa hivi namjua.
Yes.
No, haipo hivyo. Leo hii naizungumzia TP Mazembe ambayo Yanga alipiga nje ndani.
Yeah.
Ukienda TP Mazembe sasa hivi msimu uliopita amecheza nusu finali, kwa hiyo sidhani kama ataikuta TP Mazembe ile. Kuna ugumu naamini ataupata.
Okay.
Ukizungumzia Al Hilal ambao alikuwa bora sana, Young Africans akatolewa, unamzungumzia huyo ambaye ana muda mrefu sana hajacheza katika ligi, amekuwa na mechi tu za kirafiki na baadhi ya michuano ambayo anashirikishwa.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kaiona Al Hilal ya tofauti na SM Alger.
Yes.
MC Alger, yes, MC Alger, unaona kabisa timu ambayo tangia 2017 Young Africans ambayo ilikuwa ipo dhulful hali huko, anakuja kukutana naye sasa hivi kwa kuona vitu vingi ambavyo vimebadilika.
MC Alger, yes.
Kwa hiyo naamini ni moja ya kundi ambalo siwezi nikasema gumu na siwezi nikasema ni rahisi.
Ndio.
Ni kundi ambalo timu nyingi sana kama hazina utofauti sana katika aina yao ya uchezaji, kwa sababu MC Alger wamemsajili Kipre Junior wa Azam FC, pengine labda yeye anaweza akaweka mchango wake Young Africans, labda anacheza vipi, ingawa pia haitakuwa kwa asilimia kubwa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tusubiri na tuone, lakini ukiangalia Young Africans bado anaonekana ana nafasi kubwa sana katika kundi hili.
Ndio. Bana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini nikukumbushe tu ya kwamba kundi hilo la Young Africans, Mazembe yeye anatokea Kongo, lakini Young Africans ni Tanzania. Al Hilal Omdurman ni kutoka pale Sudan, MC Alger wao wanatokea Algeria. Hayo ndio mataifa ambayo yametengeneza kundi gumu kweli kweli la Yanga, yani Tanzania, Kongo, Sudan na Algeria. Mizunguko ya Yanga msimu huu kwenye hatua ya makundi itakuwa hivyo, na Yusuf Katalambula amepata pia kuelezea vizuri namna ambavyo timu hizo zilishawahi kukutana na Yanga kwenye nyakati tofauti tofauti. 2017 Young Africans walicheza pia kwenye hatua kama hii ya makundi dhidi ya MC Alger, lakini ikumbukwe pia msimu kabla ya msimu wa jana walikutana pia na TP Mazembe. Mazembe alikubali kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri nje ndani alichezea, na nikukumbushe tu timu ya Al Hilal Omdurman na wao walikutana na Yanga. Ikumbukwe ule msimu wa juzi Yanga walipofika fainali, safari yao iliharibiwa na hawa Al Hilal Omdurman hatua za awali kabisa, na Young Africans kudondokea kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ndipo wakafanya makubwa mpaka fainali kombe la shirikisho. Katalambula Yusufu, umeipa Yanga nafasi kubwa pia ya kutinga hatua inayofuata.
Naam. Yes.
Tutazame na timu tatu ambazo zimesalia. Unaipa Yanga nafasi na timu gani labda, ama Yanga kwenye hizo nafasi za timu mbili ambazo zitafuzu, yeye haipo, kwa sababu umesema Yanga unaipa nafasi lakini hujasema nafasi gani. Huenda nafasi ya kuwa nafasi ya tatu au nafasi ya kumaliza nafasi ya nne kwenye group.
Yes, kama Young Africans atarudi na ubora wake ambao alikuwa nao katika msimu uliomalizika wa CAF Champions League, namuona akifanya vizuri sana katika michuano hii, lakini kama Young Africans ataenda kwa kujiamini na kuhitaji kulipa kisasi, huenda pia akawa na nafasi ndogo sana kuweza kufuzu katika michuano hii, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vigumu ni masuala mazima ya kisasi.
Okay. Yes. Okay.
Nakumbuka mwaka 2010 fainali ya kombe la dunia Asamoah Gyan ambapo alikuwa anacheza Ghana dhidi ya Uruguay. Nakumbuka Asamoah Gyan alitolewa kwa kadi nyekundu baada ya kudaka mpira na wakapewa penalty.
Yeah.
Luis Suarez alidaka mpira, Ghana wakapewa penalty, Asamoah Gyan akakosa ile penalty na Ghana wakatolewa katika hatua ya robo finali. Msimu wa mwaka 2024, juzi tu hapo kombe la dunia ambalo limemalizika, tuliona walikutana tena katika hatua makundi, Ghana akasema tunaenda kulipa kisasi. Mwisho wa siku akafungwa tena kwa mara nyingine.
Wakakutana nacho
Ya, kwa hiyo naye kama Young Africans atasema sijui nataka nilipe kisasi kwa Al Hilal, nataka nilipe kisasi kwa MC Alger, kwa nani sijui, akiingia hivyo inaweza ikamtoa kwenye reli.
Mazembe na yeye akiingia kulipa kisasi kwa Yanga.
Kwa hiyo Young Africans inabidi awe makini sana, achange karata zake, kwa sababu pia hawa ambao anaenda kukutana nao sio wanyonge, ni timu ambao wapo bora zaidi.
Ndio.
Unazungumzia TP Mazembe, tayari bosi wao wamerudi, wamefanya usajili mkubwa sana na tumeona ubora wao, lakini Al Hilal tumeona akicheza mechi za kirafiki kadhaa na sasa hivi tayari amepata sehemu ambayo anacheza mechi zake za ligi, na uzuri amekaa muda mrefu sana Tanzania, pengine labda anaweza akawa anaijua Young Africans.
Yeah.
Kwa Young Africans akisema akikariri kwamba anaenda kulipa kisasi inaweza ikawa vigumu, lakini kama atachanga karata zake, atacheza kama vile ambavyo amecheza msimu ambao umemalizika, naamini anaweza akapata nafasi ya kwenda robo finali. Nikiangalia timu nyingine naona TP Mazembe sasa hivi wapo katika ubora wao, wamerudi kwenye ile tabia yao ya ushindi, kwa maana kuwa na consistency nzuri.
Okay.
Kwa hiyo Al Hilal bado nitahitaji kuwaona, kwa sababu hata ukijaribu kuanalyze mechi ambazo wamezicheza wanapata ugumu, kwa sababu hajacheza mechi nyingi za ligi. Unaangalia mechi ya kirafiki dhidi ya Simba na kombe la CECAFA, unashindwa hata wewe mwenyewe kuona kwamba wana ubora kiasi gani.
Yeah.
Lakini pia ukija kwa MC Alger naye ni muda mrefu sana kumuona katika michuano ya CAF Champions League, lakini pia naye hatujui naye atakuja vipi.
Ndio.
Tumeona amefanya sajili nyingi, amemchukua Kipre Junior kutoka Azam, lakini Amechukua moja ya mchezaji bora sana ambaye alikuwepo ASEC Mimosas, na wao wameimarisha timu yao. Kwa hiyo kimuonekano tu wa kawaida naweza nikaipa nafasi ya Young Africans na TP Mazembe akaenda robo finali, lakini sio kwa asilimia zote 100. Na nasubiri pia kuona hawa wengine pia wanakuja vipi na Young Africans atakuja vipi. Pengine labda baada ya kuona mechi mbili mpaka tatu kila mtu akicheza, labda tunaweza tukaja na kauli tofauti, au tunaweza tukaendelea na kauli yetu hii ya kusema kwamba Young Africans na TP Mazembe wana nafasi kubwa kwenda robo finali.
Ndiyo, kwake Yusuf Katalambula nafasi kubwa ni kwa TP Englebert Mazembe Kunguru kutoka pale Kongo, lakini pia Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo Yusuf Katalambula anatuambia na kutujuza baada ya kuzitazama vilivyo timu zote mbili. Mimi naungana naye bwana Yusuf Katalambula, nafasi yangu ya kwanza pia kwa Young Africans, lakini nafasi yangu ya pili mimi kama Nicholas John inakwenda pia kwa TP Mazembe. Hao naamini huenda wakafanya vyema kweli kweli kwenye hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Tannice, ni kampuni bora ya Tanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri bora na za kisasa. Kiwandani ni Mabibo Hotel. Fika kiwandani, usisubiri kupigwa, fika mwenyewe kiwandani ukachagua bidhaa bora kwa gharama nafuu mno, na bei bwana ziko tofauti tofauti kulingana na ubora wa bidhaa unayohitaji kwa nyakati hizo. Bana, mambo ni mazito kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Nyuma ya kamera yuko Brown James Katalambula Yusufu, na mimi naitwa Nicholas John Kilaza. Kwa heri.